6 na kadi za watoto 182. Hawa watoto 182 ni taifa letu la kesho. Tuweke jitihada kuhakikisha pia watoto wetu wanapata kadi zao za wanachama. Lakini ndugu viongozi, nikiri ya kwamba tumeface changamoto kubwa sana katika usajili wa wanachama na mashabiki. Si ndivyo jamani? Tuseme ndio. Shida hii mimi naipata kila siku, na yako mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya usajili. Young Africans tuko zaidi ya mamilioni, kwa nini idadi hii ni ndogo? Kamati ya utendaji chini yangu tulikaa na tukafanya tathmini ya kutosha na kufungua kutafuta solution ya matatizo tuliokuwa nayo. Tatizo letu la kwanza lilikuwa ni usajili kupitia usajili wa wanachama wetu. Kulikuwa kuna ugumu wa wanachama wetu kwenda kwenye usajili, kupata platform sahihi za usajili. Lakini eneo la pili ni ucheleweshwaji wa kupatikana kadi za wanachama. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Haziji kwa wakati na zikija pia haziji kwa ukamilifu. Wanachama 50 wamelipa, zinakuja kadi 20, lakini zinakuja baada ya miezi kadhaa. Sasa leo wanayanga, nataka niwape suluhisho. Kamati ya utendaji imekuja na suluhisho na leo tutaondoka nalo. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka CRDB Bank. Tafadhali. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NMB Bank. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NBC Bank. Ndugu wanachama, leo wakati mnaingia kwenye ukumbi huu mliona zile gazebo za NBC, CRDB na NMB. Kamati ya utendaji inapenda kuwaarifu wanayanga ya kwamba kuanzia sasa klabu ya Young Africans imeingia makubaliano na benki kubwa tatu Tanzania za kusajili wanachama na mashabiki kupitia matawi yao. Benki hizi tatu zitasajili wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans nchi nzima, na zitakuwa na uwezo wa kusajili taarifa zenu kama wanachama, zitakuwa na uwezo wa kupokea malipo ya wanachama, na mwisho zitakuwa na uwezo wa kutoa kadi pale pale kwenye tawi. Wanayanga, mnataka nini sasa? Usajili wa wanachama suluhisho lake limefika sasa. Utaratibu ambao tulikuwa tunautumia kupitia idara yetu ya wanachama utaendelea kwa pale pale kuhakikisha ina maintain database, lakini kupitia benki hizi ambazo ndio benki kubwa kuliko zote Tanzania. Nikiri kwanza, sisi hatudili na benki ndogo ndogo, benki kubwa kuliko zote Tanzania, CRDB Bank, NMB Bank na NBC Bank ndio benki tatu bora Tanzania. Zimefungua milango ya kusajili wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Heshima iliyoje! Kwa hiyo mwana Yanga, pale pale ulipo, uko Masasi, uko Mtwara, uko Lindi, uko Simiyu, uko Itigi, lazima benki hizi tatu zina account, zina branch katika hayo maeneo. Nini kinachotokea sasa? Mwanachama wa Young Africans ambaye tayari anayo kadi yake ya N-card anaweza akaenda kwenye benki hiyo yoyote katika hizo tatu akatoa namba yake ya wanachama na akalipa ada yake. 24,000 unalipa ada yako, tayari umeshahuisha wanachama. Tutashindwa wananchi? La pili, mwanachama huyu anaweza kuamua kusema kwamba mimi nataka nipate sasa kadi itakayokuwa na muonekano wa hizo benki. Kwa mfano, mwanachama wa NMB anataka kuwa mwanachama, mtumiaji wa benki ya NMB anataka kuwa mwanachama wa Yanga. Maana yake anakwenda kwenye benki husika ya NMB au NBC au CRDB, anachokifanya ni kujisajili pale. Kama huna kadi yako ya N-card na unataka kuwa mwanachama wa Yanga, huyu ni mteja wa pili. Atajisajili pale, na baada ya kujisajili atalipa ada yake na benki ile itampatia kadi yake ambayo itakuwa na muonekano wa benki husika. Kwa hiyo NBC kutakuwa kuna NBC logo na Young Africans logo, na kadi hiyo itakuwa ya njano Katika kuheshimu rangi zetu za klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wewe wa CRDB, CRDB wana rangi zetu zile za kijani, hao ndio tunaendana nao pia, si ndivyo? Kwa hiyo utapata kadi yako ya CRDB na Yanga, lakini kadi ile itakuruhusu wewe kuwa na account na kuhudumiwa kwenye benki hiyo. Na wewe wa NMB same thing, utakwenda kwenye tawi husika la NMB, utajisajili, utalipa ada yako na utapata kadi yako. Katika hizo nafasi tatu za kibenki, kuna mtu ambaye hahitaji kufungua account. Viongozi wenu wameliona hili. Kwa hiyo ukiachilia mbali kadi za ATM ambazo mabenki hayo itayatoa kwa watu watakaotaka kufungua account au watu wenye account, tumefungua window ya kuwa na kadi zinazoitwa prepaid cards. Eh? Kadi hizi hazina ulazima wewe kuwa na benki na account kwenye benki hiyo. Unaingia CRDB, unaambia mimi nataka kadi yangu bila ya kuwa mwanachama, bila kuwa na account na CRDB, na kwa kupitia hapo CRDB watakusajili kwa mwana Yanga, utalipa ada yako 24,000 na kadi yako ni shilingi 5,000 tu, bei ile ile ambayo tulikuwa tumeiweka katika kipindi cha nyuma. Kwa mwana Yanga atalipa kadi yake pamoja na wanachama jumla ya shilingi 29,000. Tumeelewana? Viongozi wa matawi ambao mko hapa, manake taarifa ni ya kwenu moja kwa moja kwa ajili ya kuwafikishia wanachama. Ukitazama hizo kadi zina muonekano wote. Kama ni CRDB itakuwa ni benki ya CRDB na information zako kama mwanachama. Kama ni NBC itakuwa ni NBC na taarifa zako kama mwanachama. Kama ni NMB itakuwa ni NMB na taarifa zako kama mwanachama. Kadi hiyo itakupa fursa pia kufanya huduma za kibenki kama zinavyosomeka kadi za debit, lakini pia utapata nafasi ya kuwa na usajili wa kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans ikiwa pia hutaki kufungua account kwenye benki hizo. Kwa viongozi, nafikiri mmenielewa vizuri, na hii ni message sasa inakuja kwenu. Hatuna sababu ya kukwama kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans. Haya mabenki ambayo tumejiunga nayo ni sehemu ambazo zinaaminika kwenye kuhifadhi fedha, ndio maana tumejiunga nayo. Lakini eneo la pili ni mabenki ambayo pia yanafanya biashara, na katika hizo biashara tutawaletea proposal yetu ya kujenga uwanja wa klabu ya Young Africans na wapo tayari kudhamini. Ni mahusiano yanayokwenda kubenefit sehemu zote mbili. Sisi tunawapelekea wanachama wetu kwa ajili ya kujisajili, na Young Africans ita benefit kwa kupata mapato yanayotokana na ada za wanachama, lakini na wao wata benefit kwa wanachama wetu kufungua account na kufanya miamala ya kibenki katika benki zao. Lakini mwisho tutawabana kwenye mradi wetu wa uwanja, hawatoki hapo. Ndugu wanachama, kupitia mfumo wetu wa wanachama na matawi katika mwaka wa 22/23 tumeweza kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 337 kama ada ya wanachama na ushabiki kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Niwaambie viongozi wangu, amaunti hii ni ndogo sana ukiangalia gharama za uendeshaji wa klabu ya Young Africans tulipofika sasa. Kama sisi kama wanachama tutashindwa kuisupport timu yetu financially, kuna sehemu viongozi wenu watakwama. Na tunakwama sasa hivi, tunapata tu misaada kutoka kwa wadhamini wetu, wanatusaidia. Nyingine Mheshimiwa Tarimba yuko hapa, saa nyingine nampigia simu, chairman, nimekwama, naomba advance ya miezi mitatu, ananipa. Nimshukuru sana, asante sana Mheshimiwa Tarimba. Lakini pia niwashukuru sana Azam ambao pia wanafanya hivyo. Tunalia saa nyingine timu inahitaji kusafiri mechi mbili za kimataifa ndani ya mwezi mmoja. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru sana Ghalib Said Mohamed kwa msaada wake mkubwa kwenye klabu hii. Amekuwa na mchango mkubwa sana wa kufanya mambo mengi ambayo hayapo katika mkataba, lakini pia amekwenda mbali zaidi na kutusaidia kupata gharama za kuendesha sehemu ya mahitaji ya klabu yetu. Tunakushukuru sana GSM pamoja na watendaji wako. Ndugu wanachama, eneo la mwisho ambalo kwangu lilikuwa ni kipaumbele ilikuwa ni miundombinu ya klabu ya Young Africans. Na jambo hili tumelishusha kwa secretariat yetu kwa ajili ya utendaji.
Na klabu ya Young Africans imefanya mambo kadhaa. Naomba leo niwachukue katika safari ambayo tumetoka mpaka hapa tulipofika na wapi tunapotaka kwenda. Young Africans ina viwanja viwili vikubwa ambavyo vimekuwa allocated kwa ajili ya miundombinu. Tulipewa ardhi Kigamboni, lakini pia tunayo ardhi katika jengo letu la makao makuu. Ukitazama picha iliyokuwa hapo mbele yako, eneo ambalo linaonekana lina rangi ya njano ndiyo eneo halali la klabu ya Young Africans. Pembeni yetu kuna eneo ambalo linaonekana liko wazi kutokana na search ambayo imefanyika, na katika hali ya kawaida tukasema tuanze na tulicho nacho. Ardhi tuliokuwa nayo inaweza kutufikisha wapi? Ardhi yetu tukaandaa small committee ambayo jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inafanya utafiti na tathmini ya mradi ambao tunataka tufanye. Baada ya hapo, naomba nipate slide inayofuata. Kamati hiyo, I mean secretariat hiyo ambayo ilikwenda kufanya research na kupata majibu. Tukumbuke Young Africans ni mwajiri professional project manager kwa ajili ya mradi huu, ikaenda kukusanya mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwa na facility itakayokuwa na approval ya FIFA. Ukitazama vizuri utaona maeneo ya viwanja, dressing rooms na facility kadha wa kadha ambazo zinatulazimisha tuwe nazo ili tukidhi vigezo vya CAF pamoja na FIFA. Baada ya hapo, kama nilivyosema, hilo ndio eneo letu. Tukasema tu dedicate timu itakayofanya kazi hapo. Tuendelee, next slide. Timu yetu ikafanya hilo jukumu, na mkitazama mtaona setup ya uwanja inayokwenda kukaa right exactly on our area. Kwa hiyo ikafanyika preliminary design ya uwanja wenye capacity ya watu 15,000 mpaka 18,000, na hiyo ndio occupation ya project hiyo katika ardhi yetu. Utaona hapo hatujaomba eneo lolote, lakini uwanja umeenda kufit kwenye ardhi yetu kama ulivyo na hakuna additional space. Asante. So baada ya hapo, katika zile requirements za FIFA tukaenda kuziinstall katika jengo letu. So jengo letu litakuwa au facility yetu itakuwa na levels kadhaa, kianzilia basement level, ground level, first floor and second floor, ambazo zitaenda kubeba haya mahitaji ya FIFA. Next slide. Hicho mnachokiona ndio eneo letu na ndio kiwanja kimeshawekwa hapo kwenye eneo letu bila kupata additional space. Tuendelee. Hizi ni level tofauti tofauti ambazo zinakwenda kubeba mahitaji ya standard ya FIFA. Tuendelee. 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 Hizo ni cross section, watu wataalamu wale watatuambia cross section zile jengo likikatwa linaonekanaje. Sisi maengineer nafikiri hapo lugha zetu tutaelewana kidogo. Twende mbele. Jengo letu kama nilivyosema litakuwa na facilities kadha wa kadha ikiwemo dressing rooms za kisasa, itakuwemo gym pamoja na vyumba vya kitabibu, lakini pia tunakwenda kwenye level ya kutengeneza VIP boxes. Wote mnafahamu sasa hivi dunia ilipofika inahitaji heshima kwa kila mtu. Kuna watu ambao wanahitaji kupata privacy, na hicho mnachokiona mbele ndio hizo boxes ambazo zinaweza kuchukuliwa na makampuni, watu binafsi kwa ajili ya kuhudumia wateja wao, lakini ukumbi wa mikutano, sehemu za chakula, lakini pia sehemu za mapumziko za wachezaji wetu. Ndugu wanachama Club ya Young Africans, design ya uwanja wetu ndio itakavyokuwa hivyo, na hicho mnachokiona mbele yetu ndio uwanja sahihi ambao kwa hatua ya kwanza ya michoro yetu utakwenda kukaa katika ardhi ya Kaunda. Umeona CRDB pale tumeweka pale, sio bure pale. NMB watakwenda kukaa pale, sio bure. NBC watakwenda kukaa pale, sio bure.
Wataalamu wa sasa wa masoko wanakwambia kuna mambo ya naming rights na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi naming rights zitakwenda pia kutupa nafasi ya kufungua milango ya kupata financing katika mradi huu.